Yes, mwanamichezo, ni baada ya timu zote mbili kutoka Tanzania, Simba Sports Club na Dar es Salaam Young Africans kutinga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mwaka 2023 2024. Hizi ni salamu kutoka kwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, Wallace Karia. Amezipongeza klabu ya Simba na Young Africans kwa kufuzu hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Katika salamu zake za pongezi, Karia amesema kwa timu mbili za Tanzania kufika hatua ya robo fainali ya CAF Champions League ni kielelezo cha kukua kwa mpira wa miguu wa Tanzania ambao umekuwa ukipiga hatua kusonga mbele zaidi. Rais Karia amesema uwekezaji mkubwa unaofanywa na wadau mbalimbali umekuwa chachu kubwa ya maendeleo ya mpira wa miguu nchini kiasi cha kufanya vizuri katika mashindano mbalimbali yakiwemo ya CAF Champions League. Ameziomba klabu za Simba na Young Africa kuhakikisha zinaendelea kujiandaa vizuri na kufanya vizuri katika michezo ya hatua inayofuata. Aidha, amewapongeza wadau mbalimbali wa mpira wa miguu ambao wamekuwa sehemu ya mafanikio hayo. Hii ni mara ya kwanza kwa Tanzania kupeleka timu mbili katika hatua ya robo fainali ya CAF Champions League kwenye msimu wa 2023 2024. Hizo ni salamu za pongezi kutoka kwa rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania, Wallace Karia, akizipongeza klabu zote mbili za Tanzania kufuzu hatua ya robo fainali na ikiwa taifa pekee kuingiza timu mbili kwa ukanda wa Afrika Mashariki na Kati kwenye hatua hiyo ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.